Kwa lugha ya kisasa tunaweza tukasema mama anaupiga mwingi. Sasa najua unaweza ukawa na swali na kujiuliza kwa nini nimetamka maneno hayo hapo. Tunafahamu ya kwamba kwa takriban siku mbili ama tatu hivi ambazo zimeweza kupita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na ziara ya kikazi huko kwenye falme za nchi za Kiarabu, Dubai na alifanya maajabu mengi sana ikiwemo kusaini mikataba tofauti tofauti ambayo ina manufaa makubwa sana kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Lakini pia uwepo wa bango ama bendera ya Tanzania ambayo ilionekana kwenye jengo la Burj Khalifa kwa siku ya jana ndio ilikuwa trending story, japokuwa hata leo hii imezidi kutrend. Na sasa kitu ambacho kimeshtua zaidi ni mara baada ya kuonekana Mama Samia Suluhu Hassan naye akiwemo kwenye bendera ambayo imeunganishwa na kutokea tena kwenye jengo hilo hilo la Burj Khalifa. Mapema leo hii tulikuwekea story hiyo ya kuhusiana na gharama zote kwa ujumla ambazo huwa zinatumika katika kuweka tangazo lako moja tu kwenye jengo hilo hapo, kwamba sio gharama za kitoto, lakini pia faida za kuonekana kwa tangazo kwenye jengo hilo hapo ni nyingi, ambazo zote tuliziweka kwenye video hiyo ambayo unaweza ukaitazama na ipo tuliripoti kwenye channel hii hii ya Msasa Media. Sasa story ambayo imezidi kusambaa kwenye mtandao wa Instagram leo ni mara baada ya msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa kuweza kupost clip ya video ambayo inamuonyesha Mama Samia Suluhu Hassan akiwa juu ya bendera ya Tanzania kwenye jengo lile lile la Burj Khalifa, ambapo anaonekana na maneno ambayo amesema Tanzania ready for taking off, Tanzania ready for taking off. Maneno ambayo yanakuja mara baada ya picha ya Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa juu ya bendera ya Tanzania. Hayo ndiyo maneno ambayo yanafuatia kwenye tangazo hilo ambalo limejitokea kwenye jengo hilo la Burj Khalifa. Sasa watu wengi wamezidi kucomment na clip hiyo imezidi kusambaa vilivyo kabisa kwenye mtandao wa Instagram, huku wengi wakisifia hatua ambayo Tanzania tumeweza kuifikia. Tutambue kwamba kuonekana kwenye jengo hilo hapo sio show off tu kama vile ambavyo unaweza ukafikiria kwa haraka haraka. Hiyo ni faida kubwa sana kwa taifa, ikiwemo kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi, lakini pia hata vivutio ambavyo tuko navyo. Lakini pia inaweza ikawa ni fursa kubwa kwa wawekezaji kuweza kutambua ya kwamba kuna taifa ambalo linatambulika kwa jina la Tanzania na wakaja kulitafuta ili kuweza kuweka mkono wao ili tu Tanzania iweze kusogea kwa hatua moja zaidi. Tangazo hili ambalo linazidi kujitokeza na kuonekana hapo kwenye hilo jengo la Burj Khalifa huenda ikawa ni sababu ya kufungua milango mingine ya fursa tofauti kwenye taifa la Tanzania. Tuzidi kuitakia heri Tanzania, lakini pia tuzidi kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo amezidi kuzionyesha tangu kipindi ambacho ameweza kuingia madarakani. Natumai haya yote ambayo yanafanyika yatazaa matunda makubwa zaidi na Tanzania itazidi kubarikiwa kwa namna nyingi tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukizania. Hii hapa ni Msasa Media. Kama tu hauja subscribe basi ni vyema ukasubscribe ili tu pindi ambapo tuta upload video ama taarifa yoyote ile mpya kwenye channel hii hapo upate kujuza kwamba Msasa Media tayari tumekuwekea taarifa, hivyo ni vyema ukaja kuitazama. Na kama tu hauja tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online, basi ni vyema ukatufollow huko ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti. Kule tunakuwekea taarifa masaa 24, taarifa zenye uhakika ambazo bila shaka zitakujuza kipi ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu huu wa leo. Jina langu ni Nasoro Nangi, mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.